Karim, tuambie kanuni ya udhibiti wa waamuzi inasemaje endapo watashindwa kumudu ama kutafsiri vyema sheria za soka, inasemaje na adhabu yake ikoje?
Ya, ni kweli ulivyosema, mwamuzi, unajua mwamuzi amepewa nguvu sana kwenye mpira wa miguu. Kama anavyoitwa mwamuzi ni mwamuzi kweli. Ana kauli ya mwisho pale. Yaani akishasema sasa mpira unaanza, umeanza. Akisema mpira umeisha, umeisha. Kwa hiyo ni kweli unalozungumza kwamba wamepewa nguvu, lakini pia wamepewa hiyo security kwamba si watu wa kuguswa guswa au kuzungumzwa zungumzwa ovyo. Hata sisi wanahabari tunazuiliwa kabisa kuwazungumzia wale waamuzi, si ndio? Umezungumza pale inapotokea sasa wamekwenda tofauti. Ni kweli kama binadamu wanafanya makosa, na tunaona si tu wao binadamu, lakini kuna wakati kwa nchi za wenzetu ambao tayari wameshakwenda kwenye waamuzi wa ziada, kwa maana labda tuzungumzie VAR, si ndio? Bado inalalamikiwa VAR. Kuna watu wanasema uamuzi huu wa VAR sisi hatujaukubali. Lakini hilo ni tukio ambalo limetokea uwanjani, limerudiwa kwenye kamera.
Watu wanakataa mpaka mashine.
Lakini baada ya kurudiwa tayari kuna mtu anasema hapana, maamuzi yaliyotokea yaliyofanyika hapa si sahihi. Kwa hiyo contradiction kwenye mpira ndizo zinazofanya mchezo wenyewe uwe mchezo pendwa zaidi duniani. Lakini hii si ruhusa kwa waamuzi kuboronga. Hii si ruhusa kwa waamuzi kupindisha zile sheria 17 za mpira wa miguu. Kwa hiyo ndio sababu kuna chombo maalum ambacho kinawasimamia wao, kinasimamia utendaji wao, kinasimamia kuhakikisha kwamba kweli wanafuata zile sheria 17 za mpira wa miguu. Hii ni kamati ya waamuzi, si ndio? Sasa nimekutajia mwanzo kwamba sisi tuna maafisa ambao wanakwenda kwenye viwanja vyetu vya mechi hizi, wanaripoti. Match commissioner anaripoti pia na kutoa alama kwa mwamuzi. Kwenye ripoti yake anasema kwamba mwamuzi wa leo ameperform hivi na mimi kama kamisa wa mchezo nampa alama hizi chini ya 10, juu ya 10, si ndio? Kwamba amepata 8 katika 10, si ndio? Amepata 5 katika 10, amepata 6 katika 10. Kwa hiyo ripoti inapoingia kwenye kamati, kamati inaenda kuangalia kwamba sasa match commissioner ameona mwamuzi huyu hajafanya vema kwenye huu mchezo. Katika tukio fulani alikosea kitu fulani, katika tukio fulani alikosea kitu fulani. Bado kamati haia ile taarifa ya match commissioner. Ile taarifa inakuwa accompanied sasa na matukio yenyewe, kwa maana video zinazoonyesha hilo tukio, si ndio? Baada ya pale, kama kuna masuala yanayohusisha utaalamu zaidi, bahati nzuri kwenye hiyo kamati yenyewe kuna waamuzi wastaafu, kuna wakufunzi wa waamuzi wapo kama wajumbe wabobezi. Kwa hiyo wao wanatuambia bana, tukio hili limekaa hivi na hivi, lakini kama ni jambo ambalo linahitaji uchunguzi zaidi, basi linapelekwa kwenye hiyo kamati ya waamuzi. Kamati ya waamuzi itatazama tena huo mchezo, itajadili hayo matukio yanayolalamikiwa, then watarudi kwetu kutuambia bwana, hapa mwamuzi wetu alikengeuka na amekengeuka katika mtindo ambao sisi hatukubaliani nao, na kwamba nyie sasa ni wakati wenu kufanya decision. Kwa hiyo pale kamati inafanya maamuzi, ndipo utasikia mwamuzi amefungiwa. Lakini kuna wakati waamuzi wanaondolewa kwenye mizunguko, mnashangaa tu hamumuoni, lakini kuna mahali ameonekana yuko vizuri, kamati imetuambia tukabidhini huyo mtu tumrudishe kwenye fomu. Kwa hiyo anapelekwa kwenye viwanja vya mazoezi, anapelekwa darasani, akiwa sawa anarejeshwa kwenye ratiba ya waamuzi.
Lakini pia tunaona mkiweza kuwasaidia waamuzi mara baada ya mchezo, yani yale matukio ambayo ni vigumu kuonekana kwa jicho la kawaida, tunashuhudia mnawasaidia. Mfano mzuri kwenye mechi ya Young Africans dhidi ya Polisi Tanzania, tukio ambalo lilifanya Juma Shabani, lakini baadaye tukaona hukumu imetolewa. Huwa mnafanyaje? Ikoje? Lakini mnahakikishaje kwamba waamuzi mnawalinda kutokana na kile ambacho hawakukiona?
Nimekuambia kuhusu maafisa wanaokwenda viwanjani.
Lakini pia kuna maafisa wa bodi ya ligi ambao wanafuatilia hizi mechi kupitia television. Kila timu ina afisa wake.
Okay.
Kila timu ina afisa wake. Ameambiwa wewe shughuli yako ni kufuatilia mechi za timu hii, kwa maana mechi inapoanza mpaka inapomalizika, kufuatilia tukio moja baada ya jingine. Kwa hiyo apart from hizo ripoti tunazozipata kutoka viwanjani, kuna ripoti pia tunaipata kutoka kwa afisa ambaye anafuatilia michezo hiyo kupitia television. Si ndio? Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo ufuatiliaji umekuwa mkubwa. Kwa hiyo linapotokea tukio, hata kama mwamuzi hajaliona, kama tu limeonekana kupitia footage za tunazozipata kutoka Azam TV, basi maamuzi yanachukuliwa. Inaangaliwa ile footage, inaonekana wazi kwamba kwa tukio hili, kwa hapa lilipofanyika, mwamuzi msaidizi angeweza kumsaidia mwamuzi wa kati, au mwamuzi wa akiba angeweza kusaidia. Kwa hiyo hapo ndipo linapochukuliwa lile shtaka na kupelekwa kwenye kamati. Kwa hiyo si lazima vijadiliwe vile tu ambavyo vimeonekana na mwamuzi. Kuna vingine inawezekana mwamuzi hajaviona, lakini kwa sababu kuna kumbukumbu kwa maana ya video, basi ndo hapo mwamuzi anasaidiwa pia kwamba inawezekana ulikuwa sehemu ambayo usingeweza kuona, lakini sisi tulioona kupitia television tumeona kwamba hapa bwana kuna mtu amerusha ngumi.
Kanuni namba 30 ya uendeshaji wa ligi inazungumzia kujitoa kwa timu. Utaratibu wake ukoje, na endapo timu itakapojitoa kwa sababu yoyote ile, adhabu yake ikoje? Lakini pia tueleze kuhusu kanuni hii.
Kwanza nikwambie kitu kimoja
Kwa sababu kuna mwingine anaweza akafungwa magoli 10 mechi 3 mfululizo, akasema mimi najitoa bwana.
kwenye ligi.
Yakamshinda, maji yakamzidia.
Kwanza nikwambie kitu kimoja katika suala zima la maendeleo ya ligi. Sababu za timu kushindwa kuendelea kushiriki ligi ndicho kitu ambacho kinazungumzwa sana.
Okay.
Kuna, kama mwa kusikia, kuna kanuni za leseni za klabu. Kanuni za leseni za klabu zinagusa maeneo yote muhimu ambayo yatathibitisha kwamba timu hii ina uwezo wa kushiriki ligi husika. Ndio sababu utaona unakaguliwa uwanja, yanakaguliwa mahesabu yao, si ndio? Utaratibu wao wa uongozi, kuna kiongozi, kwa sababu huwezi kusema tunakagua hesabu za fedha lakini hawana mtaalamu wa fedha, si ndio? Kama tu wewe umeanzisha timu yako, wewe ndio bwana fedha, hujasoma masuala ya fedha, means unaweza ukatuambia naanza msimu wa ligi, bajeti yangu iko hivi, lakini kesho kwa sababu wewe si mtaalamu ukaenda vibaya, ukashindwa hata kusafirisha timu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kabla, licha ya kwamba kanuni ipo inayozungumzia utaratibu, inayozungumzia kujitoa, inayozungumzia consequences atakazokutana nazo timu ambayo itajitoa, lakini jambo hilo limesogezwa mbali.
Kujitoa. Jitoa.
Kwanza kilichoangaliwa ni kwamba timu zinazokwenda kuanza msimu ni timu ambazo kutokana na vigezo vya kanuni zile za leseni za klabu zina uwezo kwa asilimia kubwa, zina uwezo wa kufanyaje? Zina uwezo wa kumaliza msimu, kwa maana ya kila nyanja, kwenye upande wa michezo, kwenye upande wa finance, kwenye upande wa miundombinu. Ndio sababu hata hivi karibuni kulikuwa na seminars umezisikia hapa za UEFA. Yale yote yanajaribu kutengeneza mazingira tusiifikie hiyo kanuni.
Hiyo.
Hakuna kitu kibaya, nikwambia, hakuna kitu kibaya kama katikati ya msimu tunakuja kukutana na scenario ya klabu moja kushindwa kuendelea na ligi. Hicho ni kitu kibaya sana, na namna pekee ya kukikwepa ni kuhakikisha timu zinazokwenda kushiriki ligi husika zinakuwa zimetimiza masharti yote ya leseni za klabu. CEO wa bodi ya ligi Mr. Almas Kasongo, wakati tu anaingia anakalia kiti kwa mara ya kwanza cha kuwa afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi, alisema yeye kipaumbele chake cha kwanza ni kanuni za leseni za klabu.
Okay.
Kwa nini? Ni kwa sababu wakati yuko nje ya bodi ya ligi aliona hayo matatizo ya ligi inaanza katikati ya ligi, huyu ameshindwa, huyu amesema ameshindwa kusafiri.
Yeah. Yeah, wameshindwa kusafiri, wanahitaji mchango.
Kwa hiyo hata kama unaweka mipango mikubwa vipi ya kupata ligi bora, Kama kuna matukio ya mtindo huo, huwezi kupata ligi bora. Kwa hiyo tangu hapo sisi wasaidizi wake hapa ofisini tunajua namna yeye ambavyo anaimba huo wimbo, na ndio sababu utakiri kwamba mechi ikichezwa uwanja kuonekana unakosa sifa za kikanuni, including sheria namba 1 ya mpira wa miguu katika zile 17, basi hakuna hata masaa mawili yanapita utasikia huo uwanja umefungiwa. Kwa nini umefungiwa? Kwa sababu matakwa ya kanuni za leseni za klabu yanataka ligi ichezwe kwenye viwanja bora. Sasa hivi kila mwezi klabu zinafanya retirement za matumizi yao.
Viwanja vyao.
Zile pesa zinazokwenda za udhamini zinazokwenda kwao wana retire. Wanasema kwamba bana, pesa hizi tumezitumia 1 2 3.
Okay.
Yanakaguliwa, kweli tunaendelea nao. Ukiwapelekea pesa nyingine wataitumia na kwamba ligi itaendelea kuchezwa tukiwa na timu hizi. Lakini hali kadhalika kwa timu ambazo za Championship na First League ambazo hazina sponsorship, lakini tayari kanuni zinawataka kuwa na wataalamu kwenye nyanja zote. Upande wa accounts, manake wawepo wasomi, wawepo watu waliosoma masuala ya kiuhasibu ndio wasimamie masuala ya fedha. Na ndio sababu unaona ligi daraja la kwanza hii Championship ni ligi ambayo ina hadhi ya ligi kuu za majirani zetu. Yaani ukiangalia mechi ya ligi daraja ya kwanza inachezwa, unaweza ukailinganisha na mechi ya ligi kuu ya Kenya kwa ubora.
Kwa ubora.
Kwa nini? Timu zimesajili vizuri, zinalipa vizuri wachezaji wao, zinafika viwanjani, zinacheza mpira bora, zina makocha bora, zina wataalamu bora kabisa.
Lakini pia zinacheza kwenye viwanja vizuri.
Zinacheza kwenye viwanja vizuri. Wakicheza kwenye uwanja mbovu unafungiwa, ukifanyiwa marekebisho unarudishwa. Kwa hiyo yani katika vitu ambavyo na kuwa mzito hata kuvizungumzia ni suala la kwamba ligi imechezwa imefikia hatua fulani, alafu kuna timu imeshindwa kuendelea.
Okay. Sasa ikitokea hii adhabu yao inakuwaje?
Adhabu, kwa sababu na kikoba hapa, huu mkoba wa babu, huu mkoba wa babu haujawahi kukosa kanuni.
Ndio hichi kikoba. Ndio. Ndio. Kipo kitabu cha kanuni.
Kiwa kuhakikisha mnasoma. Nimekuona unafungua kwenye simu yako, mizi una hiyo kanuni na unaisoma. Kwa hiyo si kitu kibaya kuwa nacho hiki.
Kanuni ya 30.
Na kanuni ya 30 inazungumzia kujitoa. Anasema niisome. Niisome moja kwa moja, kitu kizito hiki.
Kizito.
Inasema endapo klabu yoyote ina nia ya kujitoa katika ligi kwa sababu zozote zile za msingi, ni lazima itoe taarifa ya maandishi kwa TFF ikieleza sababu zinazoilazimisha kujitoa siku 30 kabla ya ligi kuanza.
Ndio.
Kwanza imesisitiza kabla ya ligi kuanza, kwa maana muda huu wa siku 30 bodi ya ligi itafanya mchakato wa kureplace,
Kutafuta mbadala wa hiyo timu.
kutafuta mbadala wa hiyo timu. Sawa. Na anasema endapo TFF imekubali kujitoa kwa klabu iliyoomba, klabu nyingine ambayo awali ilikuwepo katika daraja hilo lakini iliteremka kwa mujibu wa msimamo wa ligi itarudishwa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa nini wameiweka siku 30 kabla, kwamba ipate replacement. Sasa anasema inaelezea vitu vingine hapa. Klabu ibara ya 4 sasa inasema klabu yoyote itakayojitoa au itakayoondolewa kwenye ligi kuu baada ya ligi kuanza au kushindwa kucheza mchezo mmoja wa ratiba ya ligi kuu katika msimu itakabiliwa na adhabu zifuatazo. Hapa ndio lilipokuwa swali lako.
Adhabu sasa hizo.
Kwanza itashushwa daraja na kufungiwa kucheza ligi kwa misimu miwili.
Miwili.
Lakini TFF, bodi ya ligi inaweza kuchukua hatua zaidi ya hiyo. Sawa eh? Lakini pili inasema iwapo zitajitoa, kuondolewa au kushindwa kumaliza ligi kwa sababu yote ile, timu zaidi ya idadi ya timu za kushuka daraja, kanuni ya 30 ibara ya 4.1, na timu zaidi zitapanda kutoka ligi daraja la kwanza kwa maana ya championship ili kujaza nafasi na idadi ya timu za ligi kuu kuendelea kuwa kama ilivyokusudiwa. So hapa umezungumzia kwa mfano zilizoshindwa kuendelea ni zaidi ya zile zinazopaswa kushuka daraja, basi huu ndio utaratibu utakaofanyika. Kwa hiyo swali lako lilikuwa limejikita kwenye kitatokea nini kama timu sasa imejitoa. Ikijitoa kwa kutoa taarifa siku 30 kabla ya kuanza ligi, hakuna tatizo lolote, kitakachofanyika ni kutafuta mbadala. Lakini ikijitoa wakati ligi inaendelea, hiki ndio kinachokwenda kutokea.
Kwamba inashushwa daraja, lakini pia inakwenda kucheza, inashindwa, inakosa kucheza ligi kwa misimu miwili. Lakini kubwa zaidi, TFF, bodi ya ligi, inaweza kuchukua hatua zaidi, kuichukulia hatua zaidi klabu hiyo, viongozi au wachezaji, iwapo itathibitika kuwa imejitoa kwa madhumuni ya kuhujumu msimamo wa ligi au hujuma nyingine zozote.
Au hujuma nyingine yoyote ile. Okay. Adhabu.
Kwa hiyo hiki kitabu Alwatani kimetimia.
Kimetimia.
Hiki kimetimia kweli. Yaani ndio maana kila ulichokizungumza nimekuambia kinapatikana humu.
Akiongopi.
Si ndio? Kimepatikana humu, na kwamba lengo ni kuhakikisha tunakuwa na ligi bora.
Umesema malengo ni kuwa na ligi bora kabisa duniani, lakini pia kongole kwa bodi ya ligi na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Tumepokea leo wanahabari, lakini pia wana michezo zote tumepokea taarifa ya takwimu kwamba ligi yetu imeshika namba 10, yani nafasi ya 10 katika ligi bora barani Afrika, lakini namba 62 kwa dunia. Ni faraja kiasi gani kwenu?
Ni jambo la kujivunia. Ni jambo la kujivunia. Tunajivunia sisi bodi ya ligi, wanajivunia TFF, lakini nyie wanahabari pia mnatakiwa kujivunia kwa sababu ukifanya kitu kizuri chumbani kwako kikaishia chumbani kwako, hakuna mtu ataimba huko juu ya uzuri wa hicho kitu. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi niseme inawezekana ubora huu umetangazwa na vyombo vya habari kwa kiwango kikubwa. Ndiyo sababu leo hii sisi tunajivunia. Ni kweli shirikisho la kimataifa la historia na takwimu za mpira wa miguu limetoa orodha ya ligi bora duniani, na sisi kwa mwaka 2020 tulikuwa tumeshika nafasi ya 71 kwa duniani, na mwaka 2021 kwa maana mwaka tulioumaliza tumefanikiwa kupanda mpaka nafasi ya 62. Ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa sana, na tunaringia kuendelea kuwepo ndani ya top 10 hapa Afrika na kwa Afrika Mashariki. Hapa sisi tumeendelea kuwa miamba kwa sababu hakuna aliyesogea hata huko karibu na top 10. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo kwa hakika tunatakiwa kujivunia na tushirikiane ku maintain status. Ikiwezekana basi itakapotoka takwimu ya 2021 tuwe sehemu nzuri zaidi inshallah.
Upi sasa wito wako kwa wanamichezo kwa kuweza kulinda nafasi ambayo ligi yetu imekuwa nayo, nafasi ya 10 barani Afrika, lakini 62 kwa dunia? Unawaambia nini sasa wanamichezo, wadau, lakini pia hata wale wapenzi wa soka wafanye nini kuhakikisha kwamba hizi nafasi tunazilinda sisi wa Tanzania?
Ya kwanza, mwenye jukumu zito kabla ya wengine wote ni klabu ambazo ukizungumzia klabu unaizungumzia bodi ya ligi, kwa sababu bodi ya ligi ni chombo cha klabu. Kwa hiyo bodi ya ligi na klabu zina jukumu kubwa sana la kuhakikisha tunasalia hapo au kwenda mbele zaidi. Kwa vipi? Ligi bora inakuwa na vitu vingi vizuri, ikiwemo ubora wa shindano lenyewe. Kwa maana watu wakifika uwanjani kushuhudia mchezo wa ligi, basi waone mchezo wa ligi wenye ushindani wa kweli. Mshindi wa mchezo anakuwa mshindi kweli aliyeonyesha ubora, lakini bingwa wa ligi anakuwa bingwa kweli. Na pale anapopata nafasi ya kushiriki kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF, si ndio? Basi aonyeshe ushindani wa kweli. Kwa hiyo ukiangalia hivi vitu vyote nilivyovitaja, mwenye jukumu zito zaidi hapo ni klabu pamoja na bodi ya ligi. Lakini wao wakifanya haya yote, yanatakiwa yatangazwe. Yanatangazwa na nani? Yanatangazwa na wanahabari na vyombo vya habari. Tuna jukumu kubwa la kutangaza mazuri yetu. Hakuna mtu mwingine anaweza akaja kutangaza mazuri yetu kama sisi wenyewe. Tukisubiri tu weekend yenye matukio mabaya ndipo tutangaze, weekend zinazokwisha kwa michezo bora yenye matukio mazuri, tunakaa kimya, tunakuwa tunajinyima sisi wenyewe haki yetu kama Watanzania, na tunakuwa tunajidhorotesha sisi wenyewe. Kwa hiyo ni wajibu wetu wanahabari na vyombo vya habari kuendelea, kwa sababu hata hapa tulipofika ni kwa sababu vyombo vya habari vimetangaza vizuri ligi yetu. Kwa hiyo tuendelee kuitangaza vizuri ligi yetu, tuendelee kutangaza mazuri yetu Zaidi ya yale mabaya machache yanayotokea. Wanasema hata ndani ya nyumba unaweza ukamuona baba ametoka anacheka, mama ametoka amecheka, lakini kumbe walilala bila kula chochote, lakini wanajua wao. Kwa hiyo sisi tuna wajibu kweli kweli wa kutangaza mazuri yetu, lakini kwa yale mabaya basi tuwe positive na kushauri in a very positive way. Tuseme jambo hili liboreshwe hivi, jambo hili liwekwe kuwa hivi, tuwe bora. Milango iko wazi bodi ya ligi. Bahati nzuri CEO ni mtu ambaye amekuwa free sana waandishi wa habari, mtu wa watu. Waandishi wa habari wengi wanapata nafasi ya kuzungumza naye kwa kumwekea mic mbele kama hivi, lakini pia bila mic ukimkuta uwanjani utakuta amezungukwa na wanahabari wanapiga stori za kawaida. Nafikiri ni wakati mzuri kwetu kumshauri, kumwambia bwana CEO, tukitaka kwenda mbele zaidi tufanye hiki, hiki tuache, tufanye hivi. Na kwa sababu ni msikivu, basi tutakuwa siku zote tunakwenda mbele na tutafika huko ambako watu hawatarajii kwamba tunaweza tukafika.
Nikushukuru sana Bwana Karim Boimanda, na natarajia kurejea tena hapa siku nyingine.
Asante sana na karibuni tena wakati mwingine.